Katika upotovu amekueleza matendo yanayofanya, matendo ya ile njia inayonyooka ambayo ni ya kwenda mbinguni. Matendo yake ni moja tu, kwamba kuna kanisa moja tu ambalo hilo ndilo ambalo safina inayowafanya watu waende kwenda mbinguni. Ukiwemo ndani ya safina hilo, kinachofuata ni kuhakikisha ya kwamba mambo yote ambayo Yesu ameyafanya, basi wewe unafanya nini? Unayatekeleza ili upate kushinda. Basi tumalizie milango miwili. Katika mlango wa kwanza ambao nataka tusome ni katika Petro wa kwanza sura ya 4. Petro wa kwanza sura ya 4. Petro wa kwanza sura ya 4. Waraka wa Petro wa kwanza sura ya 4. Waraka wa kwanza sura ya 4. Biblia inasema katika mstari wa 14. Katika mstari wa 14 Biblia inasema, mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu wa Mungu anawakalia. Maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Usilaumiwe kwa sababu wewe mwizi. Usilaumiwe wewe kwa sababu ni kwamba unafanya mambo mabaya, watu wanakulani. Lakini kama kuna watu wanakusema kwa sababu wewe ni Mkristo, anasema kwamba mtukuze Mungu katika jina hilo. Sasa unamtukuza Mungu katika jina gani? Katika jina la Kristo. Wewe ni Mkristo. Mkristo wa nani? Mkristo wa Kristo. Mkristo wa nani? Waambie mimi ni Mkristo wa Yesu Kristo. Mimi. Sasa watu wengi wanasema sio kwamba wewe ni Mkristo wa sasa mimi ni Mkristo wa Sabato. Mimi ni Mkristo wa Roma. Wakati fulani wanasema mimi ni Mkristo wa Luther. Na mwingine anasema mimi ni Mkristo wa Pentekoste. Mwingine anasema mimi wa Efata, mwingine wa Glory, kadha wa kadha. Lakini wewe sio Mkristo wa Yesu. Wewe ni Mkristo wa mtu. Sasa Yesu anasema kwamba kama nyinyi ni kwamba mnakuwa hivyo, mjiite nyinyi ni kwamba jina hilo ambalo watu wanaweza kukulaumu, basi wewe usikose, yaani wala usikasirike, waambie kwamba mimi ni Mkristo wa kanisa la Kristo. Mimi ni Mkristo wa Yesu Kristo. Ndivyo Biblia ambavyo inavyosema, na ndivyo ambavyo Yesu Kristo alivyoweza kutuagiza ya kwamba sisi lazima tuitwe kwa jina lake. Na alisema neno moja. Biblia tuliona jambo moja ya kwamba Mungu alichukia majina ya watu tofauti. Angalia mlango wa mwisho. Wiki ijayo tutaendelea, lakini angalia mlango wa mwisho. Watu ambao anachukia Mungu kwa sababu wanajiita kwa majina ya watu. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10. Biblia inasema maneno haya: basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu. Basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu husema mimi, anasema mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Alisulubiwa kwa ajili yenu? Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Nani ambaye amebatizwa kwa jina la Paulo? Nani ambaye alisulubiwa kwa ajili yetu? Biblia inasema kwamba ni fitina kwenu kwa sababu mnajiita katika majina ya wanadamu badala ya kujiita ya kwamba ninyi ni Wakristo, ninyi ni kanisa la Kristo. Utasikia mimi ni kanisa la Kilutheri, mimi ni kanisa la Pentekoste, mimi ni kanisa la Roma, mimi ni kanisa la Anglikani, mimi ni kanisa la Pentekoste, na majina mengine yasiyotamkika ni mazito. Mungu anasema ya kwamba nimesikia habari ya faraka iliyo kwenu, maana ninyi wote si wa Kristo sasa, bali wale walio wa Kristo wamo ndani ya kundi la Kristo.
Ndio maana katika Yohana sura ya 10 mstari wa 16 Yesu anasema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao pia imenipasa ili kuwemo, yani kuwaleta wawe mahali pamoja. Kutakuweko kundi moja na mchungaji ni mmoja tu. Kundi maana yake ni kanisa moja, na mchungaji maana yake ni Yesu Kristo. Huyu ndio mchungaji wetu. Sisi wote wanadamu wale ambao wanaoweza kuokoka wakiwa ndani ya Yesu Kristo wanaitwa kanisa la Kristo. Nje yake hakuna wokovu. Naombeni sana katika haya tuliojikumbusha yaweze kutufaa, lakini wiki inayokuja tutamaliza darasa hili kwa jinsi ya kuhakikisha kwamba haya yote yaliyo muhimu tunajikumbusha, lakini wiki ijayo wote tukusanyike ili tuweze kumaliza habari ya darasa hili kuhusu kanisa. Mungu awabariki sana.